Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya dhuhuri tena kwa jamaa. Kwa hakika hiyo ni neema kubwa miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah jalla wa ala. Kwa dakika hizi chache tutakumbushana kunako na kuifunga siku ya Ashura, siyamu yaumi Ashura, kuifunga siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram ambayo itakuwa ni kesho. Kesho siku ya Alhamisi ndiyo siku ya Ashura, na siku hii ya Ashura ina malipo makubwa kwa Muislamu atakayeifunga siku hii. Kwanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man swama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah jalla wa ala, ba'ada Allahu wajhahu 'anin nar, Allah subhanahu wa ta'ala atauepusha uso wake na moto 70 kharifa, kwa muda au kwa masafa ya kutembea miaka 70. Umefunga siku moja, malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anauweka mbali uso wako na moto, anauweka mbali na moto kwa ajili ya kuifunga siku moja tu. Lakini pia siku moja Abu Umama alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza matendo ambayo kwa kupitia matendo hayo yawezekana akaipata pepo ya Allah jalla wa ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Umama, alaika bisawmi, jilazimishe kufunga, fa innahu la idila lahu, hakika malipo ya funga hayana mfano, thawabu za funga hazina mfano. Kwa hiyo ibada ya funga ni ibada ambayo ina malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliulizwa kunako na funga ya Ashura. Mtume akasema, siyamu yaumi Ashura, funga ya siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah jalla wa ala, an yukaffira sanata allati qablahu, anifutie madhambi ya mwaka uliopita. Funga ya siku moja inakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako na Allah jalla wa ala. Bila shaka Muislamu, hii ni fursa, hii ni chansi, hii ni ofa inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipitwe na ofa hii, usipitwe na chansi hii. Siyamu yaumi wahid, kuifunga siku moja inakuwa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako na Allah jalla wa ala. Kwa kweli Muislamu hautakiwi upitwe na siku hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga siku ya Ashura na akawahimiza Waislamu wawe ni wenye kuifunga siku ya Ashura kwa sababu malipo yake ni makubwa. Na sisi vile vile tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallama, tufunge kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hata na funga zingine katika mwezi huu wa Muharram, funga utakayeifunga katika mwezi huu wa Muharram ina malipo makubwa sana mbele ya Allah jalla wa ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi almuharrami, funga ambayo iko bora Funga ambayo ni bora kuliko funga nyingine baada ya ubora wa funga ya mwezi wa Ramadhani ni funga inayofungwa katika mwezi wa Allah Jalla wa Ala, katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Muharram jitahidi kufunga hata baada ya kupita Ashura, unatakiwa ufunge funga mbalimbali. Unaweza ukafunga siku za Jumatatu na Alhamisi, unaweza ukafunga masiku meupe yanakuja hapo mbele. Funga yeyote utakayoifunga katika mwezi wa Muharram, malipo yake ni makubwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Kwa ndugu zangu katika iman, tusiache masiku haya yakawa ni yenye kupita. Masiku haya ni chansi kwa Waislamu, masiku haya ni fursa kwa Waislamu, masiku haya ni ofa kwa Waislamu. Muislamu jitahidi kuyafunga masiku haya ili uweze kupata kheri na baraka mbele ya Allah Jalla wa Ala, hasa siku ya kesho. Kuna Waislamu wengi wameanza kufunga leo kwa maelekezo waliopewa kwamba siku ya Ashura tunatakiwa tufunge, lakini funga yetu tunatakiwa kuitofautisha na funga ya Mayahudi. Mayahudi nao pia walikuwa wakiifunga siku ya Ashura. Ili kuitofautisha funga yako na funga ya Mayahudi ni kufunga siku moja kabla ya siku ya Ashura au kufunga siku ya Ashura na siku inayofuatia hapo mbele. Kwa hiyo wale ambao wamefunga leo watafunga na kesho, lakini pia mtu akaamua kufunga mpaka na kesho kutwa vile vile atapata malipo makubwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Lakini mtu ambaye hajafunga leo anaweza akafunga kesho siku ya 10 na akafunga na kesho kutwa ambayo ni siku ya 11 ili aweze kupata malipo makubwa mbele ya Allah Jalla wa Ala, lakini pia aweze kuitofautisha funga yake na funga ya Mayahudi na Manaswara. Ndugu zangu katika imani, funga ndio ibada ambayo inatakiwa kufanyika katika siku ya Ashura. Pamoja na kwamba kuna watu ambao wanafanya mambo mengi ambayo hayako katika dini, hayajaelekezwa wala hayajafundishwa, wanafanya mambo mengi. Siku ya Ashura kesho utawaona watu wamevaa nguo nyeusi wanapita mabarabarani. Utawaona watu wengine wanatembea pekupeku, hawana viatu. Utawaona watu wengine wakijipiga na kujiumiza. Utawaona watu wengine wakiomboleza. Utawaona watu wengine wakiwa wamebeba majeneza wanatembea barabarani. Haya yote ni miongoni mwa munkarati na miongoni mwa bid'a ambazo Waislamu wanatakiwa wakae mbali nazo, na mambo haya yanafanywa na baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na dini ya Allah Jalla wa Ala. Kuomboleza si katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna man daraba alkhududa, si katika sisi yule ambaye atajipigapiga kwa sababu ya msiba uliyempata akajipiga. Laisa minna man daraba alkhudud, si katika sisi yule ambaye anajipiga mashavu. Washaqqa aljuyube, na akapasua pasua nguo, akapasua mifuko yake. Wadaa bidaa waljahiliya, na akasema maneno ambayo ni maneno ya kijinga ambayo hayatakiwi kusemwa na Muislamu. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si katika sisi yule ambaye atakuwa ni mwenye kuomboleza na akawa ni mwenye kujipiga, na ndani ya siku ya kesho utawaona watu ambao watakuwa wanajipiga vifua, lakini pia wengine wanajikata mpaka na vitu vyenye ncha kali, watu wanajitoa damu eti wanaomboleza kifo cha Hussein. Haya wameyatoa wapi? Nani amewafundisha? Nani amewaelekeza? Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallama anamkataa yeyote atakayeomboleza, anamkataa yeyote atakayejipigapiga na kujiumiza kwa sababu ya msiba, anamkataa yeyote atakayepasua nguo zake kwa sababu tu ana msiba. Mtume anasema huyu si katika sisi, kwa maana ya kwamba huyu si katika Waislamu. Ina maana wewe kama hautakuwa miongoni mwa Waislamu, Bila shaka wewe utakuwa ni kafiri. Kwa ndugu zangu katika iman, siku ya Ashura ni siku ya kufunga kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sio siku ya huzuni, sio siku ya kuhuzunika, sio siku ya kuomboleza, sio siku ya kujipiga, sio siku ya kubeba majeneza, sio siku ya kuvaa nguo nyeusi na kutembea barabarani. Ni siku ya kufunga kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo anayehitaji kupata malipo na kheri nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajipambe na sifa hiyo ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume alifunga katika siku ya Ashura, na wewe vile vile funga katika siku ya Ashura. Usifanye kinyume na vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ukifanya kinyume utapata mabalaa, utapata madhambi, utalaaniwa na Allah Jalla wa Ala. Kwa ni vyema Muislamu kakaa mbali. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanafanyika katika siku ya kesho ambayo ni mambo mabaya ni kuwalaani na kuwatukana na kuwakufurisha maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wao walipambana, waliitetea dini namna walivyoitetea mpaka dini ikatufikia. Lakini leo anaweza akajitokeza mtu anawalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, anawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Watu wanapita mabarabarani wakiwalaani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanafikia mahala anatafutwa mnyama au ni kondoo, anaandikwa pale, huyu ni Abu Bakar, huyu ni Umar. Wale wanyama wanaadhibiwa, wanapigwa mpaka wanakufa, wakiwa na itikadi kwamba wanamwadhibu Abu Bakar, wakiwa na itikadi kwamba wanamwadhibu Umar. Kisha wanyama wale wakifa, wanaopewa sadaka ni Waislamu, wapelekeeni hao Waislamu wakale hizo nyama. Mnaambiwa ni sadaka, kumbe ni wanyama ambao wameteswa, wamepigwa mpaka wakafa, alafu Waislamu ndio wanaletewa kwamba hiyo ni sadaka ili waweze kula. Kwa ndugu zangu katika iman, siku ya Ashura ni siku ya kufunga, ni siku ya ibada, ni siku yenye malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufungeni kwa ajili ya Allah na tuachaneni na wale ambao wanafanya mambo ambayo yako kinyume na maelekezo ya Allah Jalla wa Ala, wanafanya mambo ambayo yako kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wanafanya mambo kinyume na yale aliyofanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hivyo kila mmoja katika sisi aifunge siku ya kesho, kama hajaanza leo ni vyema akaunganisha na siku ya kesho kutwa ili ujira uwe mkubwa zaidi. Lakini pia hata kama atafunga siku ya kesho tu peke yake atapata malipo ya Allah Jalla wa Ala, japo atakuwa hajaitofautisha ibada yake ya funga na ibada ya Mayahudi na Manaswara. Mpaka hapo tulikuwa tumefikia mwisho wa tambihi yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.